Tukio la ufunguzi linatuonyesha mwanamume mwenye hofu katika nyumba chafu. Anamwagilia mti kwenye uwanja wake wa nyuma ambao unakaribia kufa kabisa, isipokuwa tawi moja lenye majani machache ya kijani yanayoning'inia. Kamera inapokaribia uso wake, mtu huyo anageuka na tunaona mdomo wake umefungwa na tepu. Ikiwa atazungumza sentensi moja zaidi, atakufa. Lakini aliishiaje katika hali hii? Naam, angalia ili kujua. Tukio linarudi nyuma wiki chache zilizopita. Jack McCall ni wakala wa fasihi ambaye kazi yake ni kutafuta waandishi wenye vipaji na kuuza vitabu vyao kwa machapisho. Jack ni mfanyabiashara mzuri na mzungumzaji mwenye talanta zaidi. Anajulikana miongoni mwa wenzake kwa kuweza kuzungumza na mtu yeyote kufanya lolote. Jack pia ana mke mrembo, Caroline, na mtoto wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja ambaye anampenda sana, lakini mara nyingi hupuuza familia yake kwa kazi. Caroline amezoea kumtunza mtoto wake mwenyewe na amechoshwa na kutojali kwa mume wake kuhusu majukumu yake ya familia. Asubuhi moja, akiwa ofisini kwake, Jack anapata habari kwamba gwiji mmoja maarufu wa masuala ya kiroho, Daktari Sinha, yuko jijini. Kitabu kilichoandikwa naye bila shaka kitavutia sana na kuleta pesa nyingi ambayo itavutia maslahi ya Jack. Anaweka wazo hilo kwa timu yake ambayo ina mashaka ikiwa kiongozi wa kiroho atasaini mkataba nao. Lakini Jack anawakumbusha jinsi ujuzi wake wa kushawishi ulivyo wa ajabu. Siku iliyofuata, anaandaa kipindi cha kutafakari na Daktari Sinha kwa matumaini ya kukutana naye. Hata hivyo, linapokuja suala la kutafakari halisi, yeye hana maana na amekengeushwa. Wakati kikao kinakaribia kuisha, Jack anajifanya kuzidiwa na kuwekwa kando na Daktari Sinha mwenyewe. Wanapozungumza, Jack anamwambia kwa ujanja kwamba anataka kueneza kazi ya udaktari ulimwenguni kwa umbo la kitabu. Daktari Sinha anatambua nia ya Jack na anaingia kwenye uwanja wake wa nyuma bila kupendezwa na ofa yake. Sehemu ya nyuma ya nyumba ina mti mtakatifu wa Bodhi ambao humpa Jack splinter anapojaribu kuigusa. Anapuuzilia jeraha hilo dogo na kuendelea kuzungumza juu ya ofa. Baada ya kueleza jinsi anavyomheshimu Daktari Sinha na mafundisho yake, hatimaye daktari anakubali kufanya kazi naye. Jack mwenye furaha anagairi ratiba yake ya siku nzima ili kumtembelea mama yake na kumwambia kuhusu mafanikio yake ya hivi majuzi. Anaishi katika nyumba ya wazee na ana shida ya akili ambayo humfanya mara kwa mara kumtaja mtoto wake vibaya. Jack hakuwahi kuwa na uhusiano mzuri na marehemu baba yake, Raymond. Kwa hiyo mama yake anapomwita kwa jina la baba yake, anakasirika sana. Siku inazidi kuwa mbaya kwake jioni wakati yeye na Caroline wanagombana. Caroline anataka kuhamia eneo linalofaa familia ili mtoto wao akue katika mazingira bora, lakini Jack hataki kuondoka kwenye pedi wanayoishi. Badala yake anapendekeza wapake rangi chumba cha studio ili kukigeuza kuwa kitalu cha watoto. Katikati ya mabishano, wanandoa wanahisi ardhi ikitetemeka. Ndani ya sekunde chache, nyumba nzima inaanza kusonga na mti wa Bodhi hukua nje ya uwanja. Jack anautazama ule mti mzuri sana akiwa amepigwa na butwaa na kugundua kwamba unafanana na mti uliompa kibanzi. Hata ina alama nyekundu ambayo mti wa asili ulikuwa nayo. Hatimaye inafikia hitimisho kwamba Daktari Sinha alimtumia kama zawadi. Asa. Jack anafurahi kupokea kitabu cha Daktari Sinha ambacho anafikiri kitamfanya kuwa mamilioni. Hata hivyo, mpango wake ni bure anapogundua kuwa kitabu hicho kina kurasa 5 tu. Akidhania kuwa Daktari Sinha anamchezea, Jack anaenda kwa ashram yake na kugundua kwamba kiongozi huyo wa kiroho anataka kukiweka kitabu kifupi. Anasema kuwa huu ni ukiukaji wa mkataba, lakini Daktari Sinha anasalia kushikilia uamuzi wake. Wanapozungumza, Jack anazungumzia mti uliokuwa nyuma ya nyumba yake, jambo ambalo linaamsha shauku ya Daktari Sinha. Wanaenda nyumbani kwake kuangalia na kuona kwamba tawi halina majani na mti uliobaki ni wa kijani kibichi. Baada ya kuikagua kwa muda, Daktari Sinha anakuja kupata ufunuo wa kushangaza: maisha ya Jack sasa yamefungwa kwenye mti. Kila neno analosema litasababisha jani kuanguka. Maana yake wakati hakuna majani, maisha yake pia yataisha. Jack anaogopa na kujaribu kuangusha mti, lakini anaishia kujiumiza. Hapa ndipo inapofichuliwa kuwa mti huo ukidhurika, Jack atateseka nao. Hana njia nyingine ya kujiokoa zaidi ya kuacha kuzungumza kabisa. Daktari Sinha anaahidi kumsaidia baada ya kushauriana na wenzake huko Bolivia, lakini hata hilo litachukua siku 3. Asubuhi iliyofuata, Jack anaamka kutoka kwa ndoto mbaya na anajaribu kumwachia barua mke wake. Haichukui muda kugundua kuwa kila neno analoandika pia litaanguka kwenye jani. Kwa kweli, ikiwa anajaribu kuwasiliana na mtu yeyote kwa njia yoyote, mti utafanana. Katika onyesho lifuatalo, anaenda kazini bila matumaini na anakumbana na vizuizi kadhaa kwa sababu ya ulemavu wake mpya. Barista anampa agizo lisilo sahihi la kahawa na anasababisha ajali akijaribu kuokoa kipofu. Hata hivyo, siku inazidi kuwa mbaya kwake kazini, anapotambulishwa kwa mwekezaji muhimu ambaye hawezi kuzungumza naye. Anapojaribu kupitia mazungumzo, chindi wawili wanaanza kupanda mti nyumbani. Matokeo yake, Jack anahisi kutetemeka na kuanza kucheka, akijifanya mjinga. Baadaye siku hiyo, anamleta msaidizi wake Haruni kwenye mkutano akitumaini kwamba anaweza kuwasiliana na wawekezaji. Katikati, Jack anatokwa na jasho jingi kwa sababu ya mti kumwagilia nyumbani.
Lakini mkutano huo unaisha kwa maafa kutokana na ukosefu wa ujuzi wa mawasiliano wa Aaron. Baada ya siku ndefu, Jack anapofika nyumbani, Caroline anajaribu kuzungumza naye kuhusu uhusiano wao. Anachukua ukimya wake kama hasira na kusababisha vita kubwa na kuondoka na mtoto. Ndani ya siku moja tu ya kuishi na laana, Jack amepoteza wawekezaji wake wakubwa na familia yake inaning'inia kwenye uzi. Ukweli wa yote unampata kama dhoruba na kumfanya ajisikie mnyonge. Anajaribu kumpigia simu Daktari Sinha aliyeko Bolivia ili kupata taarifa na kupoteza baadhi ya majani, lakini hapati jibu. Siku iliyofuata, Caroline anafanya jaribio la mwisho kuokoa ndoa yao kwa kumwalika Jack kwenye chumba cha hoteli kwa ajili ya usiku wa mapenzi. Anamwona akimgoja akiwa amevalia chupi na anaingia chumbani kwa furaha, lakini hivi karibuni mambo yanashuka. Caroline anapomuuliza ikiwa anampenda, Jack anaweza tu kusema ndiyo, jambo ambalo linamfanya Caroline amwache kabisa. Mara tu baada ya hapo, Jack lazima aende kwenye mkutano mwingine na wawekezaji ambao aliita jana, wakakosea kuelewana. Hii ni nafasi ya mwisho ambayo anayo kuwavutia na kuomba msamaha kwa mkutano uliofeli mapema. Ingawa alikuwa na wasiwasi, Jack anafanya kila awezalo ili kufaa, lakini bahati haionekani kufanya kazi upande wake. Nyumbani, mtunza bustani hunyunyiza dawa kwenye mti wa Bodhi. Hii husababisha Jack kukohoa bila kudhibiti. Hata hivyo, bosi wake anajaribu kuendeleza mkutano kabla Jack hajalemewa na kemikali na kuziba pua yake kwa fimbo. Kitendo hiki ni jaribio ya mwisho kwa wawekezaji ambao hawataki tena kushirikiana na mtu wa kitoto. Baada ya mkutano, bosi wa Jack anamfukuza kazi na kuhakikisha kuwa ameorodheshwa kutoka kwa tasnia hiyo. Mwishoni mwa siku, anaenda nyumbani kwa huzuni na kumwita msaidizi wake Haruni. Akitumia picha, anajaribu kueleza hali hiyo kwa Aaron, ambaye hatimaye anaipata baada ya saa kadhaa. Anapokataa kuamini laana ipo, Jack inabidi apoteze maneno zaidi ili kujithibitisha. Baada ya hapo, aweka Aaron awe msimamizi wa kutazama mti huo na kuzunguka jiji akifanya matendo ya fadhili bila mpangilio. Anawalisha maskini, hutoa michango kwa kanisa na kusaidia paka aliyekwama kwenye mti. Yote vizuri kwenye simu na Aaron, lakini hakuna kinachovunja laana. Hatimaye Aaron inabidi arudi ofisini na Jack akabaki peke yake tena. Kwa unyonge anakaa mbele ya mti na kutafakari. Akiwa ametulia, Jack anafikiria utoto wake. Anakumbuka jinsi alivyokuwa na familia yenye furaha hadi baba yake alipomwacha mama yake na kumtelekeza. Hata miaka kadhaa baadaye, hakuweza kumsamehe baba yake kwa matendo yake na imekuwa ikisumbua kila wakati. Ghafla Jack anazinduka kutoka katika hali ya utulivu na kukuta Daktari Sinha amerudi mjini. Akiwa na macho yaliyojaa matumaini, anakimbia kukutana na gwiji huyo na kuambiwa kwamba hakuna kinachoweza kufanywa kuhusu hali hiyo. Daktari Sinha ameuliza kila gwiji aliyeelimika anayemfahamu, lakini hakuna mwenye jibu kwa wakati huu. Anachoweza kusema ni kwamba Jack anapaswa kufanya amani na kitu kilicho ndani yake ili kuvunja laana. Akiwa amepoteza nia yake yote ya kuishi, Jack anarudi nyumbani na kwenda kunywa pombe. Aaron anakuja kumwokoa na kujaribu kumsaidia, lakini Jack ameamua kukatisha maisha yake kwa kuimba nyimbo tofauti. Mti huo hupoteza majani mengi kabla ya Aaron kumwangusha Jack na kubandika mkanda wa bomba mdomoni mwake. Kamera inapoelekea kwenye mti, tunaona kwamba ni tawi moja tu la majani lililosalia. Asubuhi iliyofuata, Jack anaamka akijua kuwa ni siku yake ya mwisho duniani. Anasikiliza moyo wake na anajua anachotaka kufanya kwa maneno machache ya mwisho ambayo amebakiza kuzungumza. Kwanza anaenda kwa Caroline na kumwambia anampenda, kisha anamsaidia mwandishi anayejitahidi ambaye amekuwa akipuuza kwa miezi kadhaa kwa kununua kazi yake kwa $10,000. Kisha anaenda matembezi kwenye ufuo na kuona watu wakiishi maisha yao, wanandoa wa zamani wakizungumza juu ya maisha yao ya upendo, wanamkumbusha utoto wake. Hatimaye giza linapoanza, anaenda kwa mama yake, anamkosea kwa baba yake tena, lakini wakati huu Jack anaendelea nayo. Anasikiliza huku akifunua kwa furaha jinsi mwanawe alivyofanikiwa na jinsi anavyojivunia yeye. Hata hivyo, kuna jambo moja ambalo hapendi kuhusu Jack. Ana chuki nyingi sana moyoni mwake na anakataa kuiacha. Anajua kwamba anateseka kwa sababu ya kinyongo anachoshikilia dhidi ya baba yake na anaamini kuwa ni wakati wake wa kuachana nayo. Japo Jack hawezi kuongea, bado anabakia hoi. Mwishowe anaelewa kuwa haijalishi mafanikio anayopata, hatakuwa na furaha mpaka amsamehe baba yake. Akiwa ameazimia kufanya jambo lililo sawa, Jack anamwambia mama yake kwamba anampenda. Wacha tu majani matatu ya mwisho juu ya mti. Katika tukio lifuatalo, Jack anaenda kwenye kaburi la baba yake na katika wakati wa Epifania, anamwambia kuwa anamsamehe. Kwa maneno yake ya mwisho yaliyotumiwa, hakuna majani yaliyobaki kwenye mti. Kwa hiyo, maumivu makali hupiga kifua chake na huanguka chini. Sekunde chache baadaye, simu yake ikaanza kuita na kuipokea kwa nguvu zote zilizobaki. Kwa upande mwingine, Aaron anamwambia Jack hataamini kilichotokea, mti umeota majani tena na laana imevunjika. Tukio linabadilika hadi miezi michache baadaye, Daktari Sinha anamuita Jack kwa ashram yake ili kumpongeza kwa kuandika kitabu. Inaitwa Maneno Elfu na inahusu hadithi ya Jack na uhusiano wake na baba yake. Baada ya laana kuvunjwa, anageuzwa kuwa mtu tofauti. Sasa yeye ni mtu wa familia ambaye ana furaha ya kweli na maisha yake.
Wakati huo huo, Aaron amechukua nafasi ya Jack ofisini na ana kiburi kama bosi wake alivyokuwa. Hivi karibuni anakaribia kujifunza somo lake mwenyewe ambalo atapata kutoka kwa mti wa Bodhi ambayo inaonekana katika ofisi yake. Mahali pengine, Jack anamshangaza Caroline kwa kumpatia nyumba aliyotaka sana katika eneo ambalo mtoto wao anaweza kuwa na maisha mazuri. Amepanda mti wa Bodhi uani ili kukumbuka masomo aliyojifunza. Filamu hiyo inaisha wakati wanandoa wanacheza na mtoto wao katika nyumba yao mpya. Jiandikishe kwa video zaidi kama hizi, washa arifa na wache alama ya kupenda ili kusaidia chaneli yetu. Asante kwa kuangalia.